Nasema kudumisha ushirika na Mungu kama baba. Bwana Yesu asifiwe. Kudumisha ushirika na Mungu kama baba. Tusome Luka 15 kuanzia mstari wa 11 mpaka wa 32. Aliyepata anaweza kunisaidia kusoma. Tutaiona hapa habari ya mwana mpotevu. Aliyepata anisaidie kusoma. Luka 15:11 mpaka 32.
Biblia inasema, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na wenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, babaye alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena.
Naomba tuishie hapo alafu tutaendelea. Tuweke alama hapo, tumeishia mstari wa 21. Ni habari tunayoifahamu, tutaipitia hiyo ili tuweze kumwona Mungu akitufundisha na sisi kama watoto. Bwana Yesu asifiwe. Mfano huu wa mwana mpotevu unatanguliwa na mifano miwili kule mbele ambayo Bwana Yesu aliizungumza, wa ile pesa iliyopotea, lakini pia na kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kutuunganishia mfano ule wa mwana mpotevu na ile mifano miwili ikimleta Yesu kwenye maisha yetu. Mungu alimleta Yesu ili atutafute sisi ambao tumepotea. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ilituondoa mbali na Mungu, ikavuruga uhusiano wetu na Mungu. Lakini kupitia Yesu Kristo Mungu anaturejesha tena kwake. Bwana asifiwe sana. Lakini somo letu linasema kudumisha ushirika na Mungu kama baba. Naomba nikukumbushe. Maandiko yanatuita sisi tuliookoka kwamba tumezaliwa mara ya pili. Na uzao ule ni uzao wa kimungu. Kwa hiyo inatupa mtazamo tofauti na uhusiano ambao watu wa Mungu wa Agano la Kale walikuwa nao. Sisi tunapata uhusiano ulio bora zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika maandiko kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, maandiko yanasemaje pale? Sura ya kwanza mstari wa 12, mimi nimekwisha kupata, naomba nisome. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Imani hii tulionayo katika Yesu, kwa kukubali kazi ambayo Yesu ameifanya ya kutukomboa kutoka dhambini, ya kuturejesha kwenye uhusiano na Mungu, imetupa faida kubwa sisi watu wa Agano la Kale. Na ndio maana agano letu linaitwa agano lililo bora, kwa sababu Mungu hajatukomboa tu, hajatufutia tu deni, hajatusamehe tu, hajatuahidi tu kwamba tutaepuka jehanamu ya milele, ametufanya kuwa watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la maana sana kulifikiri na kulifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili tunasomaje pale? Kwa habari yetu sisi tuliookoka, Mungu anasema nini na maisha yetu na uhusiano huu mpya ambao ametupatia ndani ya Yesu Kristo. Aliyepata anaweza kunisaidia kusoma. Ndio.
Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, Kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tena maandiko yanatutazamisha uhusiano huu ambao Mungu ameuleta kwetu sisi watu wa Agano Jipya kupitia Yesu Kristo. Tunaambiwa tazameni ni pendo la namna gani? Ni pendo linaloshangaza, linanishangaza mimi, linakushangaza na wewe, kwamba inakuwaje mimi mwanadamu mwenye dhambi, Mungu amemtoa mwanaye akanilipia gharama kubwa hii, lakini bado ananikumbatia kama mtoto wake. Ni upendo ambao hatukuustahili, lakini kupitia Yesu sisi ni watoto wa Mungu. Na hapa tuliposoma mstari ule wa pili unasema ndivyo tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yohana anaandika, anatukumbusha kwa msisitizo, anasema wapenzi, tu wana wa Mungu. Haijadhihirisha jinsi tutakavyokuwa, lakini atakapofunuliwa tutafanana naye. Maandiko haya yanataka tufikiri ya kwamba ile hali ya kuwa mtoto na haki ya uwana inaanza sasa hivi. Wapenzi, sasa hivi tu wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeyote aliyoko hapa, kama alishampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kama alishamkubali Yesu kama maandiko yanavyosema kwenye ile Injili ya Yohana tuliyosoma sura ya kwanza mstari wa 12, amefanyika kuwa mtoto wa Mungu, na sasa wewe ni mtoto wa Mungu. Haijalishi kwamba nimevaa mwili huu na umeuvaa mwili huo, unapitia changamoto zile zile ambazo ulizipitia kabla, lakini wewe ni mtoto wa Mungu. Haijulikani kitakavyokuwa, lakini haki ya uwana tunayo hivi leo. Na hii inatuhakikishia hata kwenye uzao wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto anayezaliwa leo baada ya dakika moja, ikitokea bahati mbaya baba akafariki akiwa na siku 10, je, urithi wake ni tofauti na kaka yake wa miaka 20? Hapana. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu. Mchakato wa kukamilishwa unaendelea. Tunapoendelea kuishi na kuacha na kujinyenyekeza chini ya Mungu na kujifunza haki ya uwana wetu, ndivyo tunavyojitambua zaidi. Lakini swala la kuamini kwamba mimi na wewe ni watoto wa Mungu linaanza mara baada ya kuokoka, na ndio maana kuokoka kunaitwa kuzaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujaenda kwenye ule mfano wa mwana mpotevu, naomba tusome kutoka kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 16 na wa 17. Warumi 8:16 na 17. Kama umepata unaweza kunisaidia kusoma.
16 Biblia inasema, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Warumi tena inatukumbusha na inatuambia faida nyingine inayopatikana, faida kubwa sana ya urithi kwa sababu tu watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatuambia Roho naye hushuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi ni watoto wa Mungu, na kama tuwana basi tuwarithi, tunarithi pamoja na Kristo. Ndio ule mfano mdogo niliokupatia. Haijalishi wewe umeokoka leo au umeokoka jana na mtu mwingine aliyeokoka miaka mingi iliyopita, wote tuwana na wote tuwarithi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu yuko tayari kutupatia yale yote tunayoyahitaji kwa sababu sisi ni watoto wake. Ni kweli tutakwenda na kumuomba, tutakwenda na kumtafuta, lakini kinachotustahilisha mbele za Mungu kupokea tofauti na mtu mwingine ni ile hali ya uwana na sio kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu, tunapoendelea Na maisha yetu haya ya kumwamini na kumtumikia Mungu, tunatakiwa tufahamu ya kwamba katika kuokoka Mungu ametuita katika familia yake. Sisi ni watoto wa Mungu. Na kwa sababu tumeitwa katika familia ya Mungu, Mungu anadai ushirika na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Hajatuokoa alafu tusubiri kwenda mbinguni. Anataka tufurahie fellowship ya kuwa watoto wa Mungu hapa hapa duniani. Yaani tumuone Mungu akiyatawala maisha yetu, tumuone Mungu akiyaongoza maisha yetu, tumuone Mungu akiyastawisha maisha yetu kama watoto. Mungu anatujali kama watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Usiyaondoe macho yako kwa kujiangalia hivi ulivyo kibinadamu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Mungu yuko tayari kukupatia yale yote unayoyahitaji kwa sababu wewe ni mtoto wake. Haki ya uwana ndio inayotufanya sisi twende mbele za Mungu na kudai kubarikiwa, kudai kutetewa, kudai kuponywa kwa sababu ni watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Fursa kubwa tulionayo watu wa Agano Jipya ni kwamba uhusiano wetu ni bora zaidi, kwamba Mungu ametuleta karibu, sisi ni watoto wake. Na ndio maana wanafunzi walipomuuliza Yesu, wakamwambia Yesu, tufundishe kusali kama Yohana naye alivyowafundisha wanafunzi wake. Aliwaambiaje kwenye ile sala tunayoita ya Bwana? Alisema, nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Tunahusiana na Mungu kama Baba. Bwana Yesu asifiwe. Isikuchanganye kwa sababu ya wimbi la imani nyingi zinazojitokeza sasa hivi zinazotufikirisha kana kwamba haki ya kupokea kutoka kwa Mungu inasababishwa na mimi kufanya hili na lile na hili. Hapana. Yesu anasema salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Lakini pia hata wakati anawaaga alifika mahali akawaambia, nakwenda kwa Baba yangu ambaye pia ni Baba yenu. Kwa hiyo naomba Mkristo wa leo wa Sahara kama mimi tujikumbushe hii haki ya msingi ya kuitwa wana wa Mungu na tuweke imani na tumaini letu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua gia nyingine katika maisha zinaweza zikashindwa, lakini gia ya uwana kamwe haishindwi, kama tutakavyokwenda kumuona baba ambaye tutajifunza kwenye huu mfano wa mwana mpotevu, kwamba gia ya kuitwa mtoto wa Mungu hiyo haiwezi kushindwa, kwa sababu Biblia inasema kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa mara ya pili. Kwa hiyo Mungu ametupenda kiasi kwamba amekubali kutufanya watoto wake. Hakuna ambacho atashindwa kutufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli Mungu anatuagiza kabla hatujapokea mahitaji yetu tuombe. Lakini kitu gani kinamsukuma Mungu kutufanyia sisi tuliookoka tofauti na watu wengine? Sisi ni watoto wake, na ndio maana tunasali Baba yetu. Tunakwenda na Mungu kwa ukaribu huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikuambie na nikuase asubuhi ya leo, hata pale tunapokaa na kujitazama, tusijilinganishe na kujiona kama watu duni. Thamani yetu mbele za Mungu ni kubwa sana. Kama walivyo wababa wa dunia hii, hufanya kila wanachokiweza kuhakikisha maisha na ustawi wa watoto wao unakuwa bora. Ndivyo Mungu anavyotuwazia kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mapungufu unayoyapitia, changamoto unazozipitia zisikutilie mashaka uhusiano ulionao na Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu, mimi ni mtoto wa Mungu. Nimeipata hiyo haki sio kwa matendo yangu, bali kwa sababu Mungu kwa kupenda kwake mwenyewe ameamua kunizaa mara ya pili. Na leo tunakwenda kujifunza ya kwamba uhusiano huu na Mungu unadai uhusiano huu mpya na Mungu unadai ushirika. Mungu anataka tukae na yeye, tushirikiane naye kama baba. Kwani sisi kama wazazi tunatamani watoto tukiwazaa tuwatupe waendelee na maisha yao? Hapana. Ndio maana hata msemo wa Kiswahili unasema mtoto kwa mama au kwa baba hakui. Wazazi wanatamani kutuona hata tukiwa wazee bado sisi ni watoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wengine wetu ni wazazi, tunao watoto wetu wana maisha yao. Mama yangu Mama Lupembe pale anaye mchungaji Humphrey, lakini anafuatilia maisha ya Humphrey, anafuatilia mpaka wajukuu wake.
Mungu anatumia lugha itakayotufanya sisi tuelewe upendo wake jinsi ulivyo mkubwa kupitia Yesu. Ametufanya kuwa watoto wake. Anajali na anahusika na maisha yetu. Lakini tumesoma pale kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 ule mstari wa 17, kwa sababu sisi ni watoto basi ni warithi. Mungu yuko tayari kuturithisha mema yote yaliyoko katika ufalme wa Mungu, kwa sababu sisi ni nani? Ni watoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe mpendwa. Sisi ni watoto wa Mungu. Na uhusiano huu nimesema unadai nini? Ushirika na Mungu. Tuendelee kushirikiana naye Mungu katika maisha haya na tufurahie hali yetu ya uwana ili tumuone Mungu akihusika na maisha yetu. Tuende sasa tuangalie kielelezo chetu kwenye mfano huu wa mwana mpotevu ambayo tumesoma kuanzia ule mstari wa 11 mpaka wa 21. Hapa tunamuona huyu kijana mdogo kama maandiko yanavyosema pale kwenye mstari wa 11 wa Luka 15, tunaona anamwambia baba yake. Biblia inasema hivi, 11, 12, yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akamgawia vitu vyake. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tuutumie mfano huu tumuone Mungu sababu ya kutupatia baraka zozote ulizo nazo ni ule uhusiano ulio nayo na yeye, kwamba ni mtoto wa Mungu na ni upendo wa Baba kutugawia, kutubariki, kutufanikisha na kutustawisha, sio sababu nyingine. Ondoa mawazo ya kwamba wewe uko hivyo ulivyo umebarikiwa kwa sababu unaomba sana. Kabla ya kuomba, wewe ni mtoto wa Mungu. Mungu yuko tayari kukupatia. Na ndio maana tunamwona huyu mtoto kwa ujasiri kabisa anamwambia baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Hatuangalii mahali popote wala hatuoni mahali popote tukiona kwamba walikuwa na ubia na baba katika kuzitafuta zile mali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baba ana hiari kumpatia kwa sababu kama mtoto ni mrithi. Ndivyo ilivyo kwetu sisi kama watoto wa Mungu, tunayo haki ya kurithi baraka za baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni somo ambalo natamani lituondoe kwenye mawazo ya kufikiri tunaweza tukazifanyia kazi baraka. Yale ambayo tunayafanya ili kupokea labda utoaji au kumtumikia Mungu, maana Mungu ameahidi tukimtolea atatubariki. Ni njia tu ambayo Mungu ameitengeneza kama chanzo cha kutubariki. Lakini asili ya baraka yetu inasababishwa na ule uhusiano tulionao na Mungu. Na ndio huyu mtoto anachokiona. Lakini kitu kingine tunachojifunza hapa kwa huyu mtoto, huyu mtoto sasa inaonekana hakujitambua. Hakujua baba yake anataka nini kwake. Baada ya kupokea urithi alio nao, tunaona anaondoka mbele za baba. Na madhara ambayo huyu mtoto ameyapata kwa kuondoka mbele za baba yanaelezwa hapa mbele. Anasema baada ya siku si nyingi yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ya kwamba uhusiano huu ambao sisi tumeupata na Mungu unadai ushirika. Mfano wa huyu mtoto alivyoondoka, pamoja na kwamba alikuwa na zile baraka, lakini tunaambiwa alitapanya mali pamoja na waasherati. Hii inatupa kufahamu na kuelewa ya kwamba Mungu akitubariki hana lengo la kutupoteza. Bwana Yesu asifiwe. Unapobarikiwa na Mungu mpendwa, Mungu hakusudii kukupoteza. Kwa sababu kama ambavyo tulipata na kupokea kutoka kwa Mungu, pia tunamhitaji Mungu atupe hekima ya namna ya kutumia hizo baraka. Hatuna namna ambavyo tunaweza kustawi peke yetu. Sisi kwa Mungu ni tegemezi. Bwana Yesu asifiwe. Maisha haya katika Kristo ni tegemezi kwa Mungu 100%. Hatuwezi wenyewe. Hakuna namna ambavyo tutaweza wenyewe. Kwanza asili ya uhusiano ni Mungu. Kwa hiyo pia muendelezo na mafanikio ya uhusiano huu yatabaki kuwa kwake yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndio amependa kutuzaa, anajua namna ambavyo anaweza kutuongoza, anajua namna ambavyo anaweza kutusaidia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujifunze kwa mwana mpotevu huyu kwenye mfano huu ya kwamba Mungu akitubariki tusipunguze juhudi ya ushirika na yeye. Tusipunguze upendo wetu kwake. Badala yake baraka zituvute tuendelee kukaa zaidi. Kuna mfano ambao mwalimu wangu alikuwa amenifundisha kule, nikaupenda nikaushikilia kweli kweli. Kama ulimuomba Mungu sana akakupa kazi, fahamu ya kwamba unamhitaji Mungu kukutunzia hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulimuomba Mungu sana ukapata mume au mke, fahamu ya kwamba unamhitaji Mungu kuitunza hiyo ndoa. Huwezi nje ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulimuomba Mungu akakupa, nimesema mume, kazi, akakupa biashara, unamhitaji Mungu kuendelea kutembea na wewe katika hiyo biashara ili akuhekimishe namna ya kuingia na kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali ambako Mungu amekusudia kuachana na sisi. Na ndio maana anataka tuufurahie huu ushirika hapa, kwa sababu tunayo ahadi ya kwenda kukaa na yeye milele, kwa sababu ni watoto. Kwa hiyo Mungu anataka hata hapa katika maisha haya bado tuendelee kukaa naye. Tusonge mbele, tumwangalie huyu mwana mpotevu tena. Kwenye ule mstari wa 15 anasema, tuanzie wa 14, alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Tunaanza sasa kuserereka kuona matokeo au madhara ya kukata ushirika na Mungu kwa sababu ya chochote kile. Iwe ni baraka, iwe ni mafanikio, tukiyapata kutoka kwa Mungu, hatutakiwi kukata ushirika na Mungu, kwa sababu maisha yetu yanamtegemea Mungu, yeye aliye asili ya baraka zetu, lakini ndiye asili ya kututunza. Tunamuona huyu mtoto hapa, kwa sababu aliondoka mbele za baba akatapanya mali, waasherati wakapata nafasi ya kumwingia katika maisha yake. Hii ni funzo kwetu mimi na wewe. Maadamu tu watoto wa Mungu, hatuna usalama nje ya uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu fahamu wokovu wetu kwenye ile kitabu cha Waefeso pale ile sura ya kwanza anasema kwa damu yake yeye tunao ukombozi, yaani masamaha ya dhambi. Maana yake ni nini? Wokovu huu umemgharimu Mungu kulipa gharama ya kutukomboa ili tuwe wa kwake. Kwa hiyo tutakuwa salama tu tukidumu kuwa wa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukitoka nje ya mikono ya Mungu, haya yaliyompata huyu mtoto yatanipata mimi na wewe. Haijalishi ya kwamba Mungu ametufanikisha kwa namna kubwa kiasi gani, lakini tukumbuke tutakuwa salama tukikaa chini ya uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa la Bwana. Sasa hivi ni tofauti kidogo katika maisha ya leo. Mtu kabla hajapata kazi ana juhudi ya ibada. Kabla hajapata kazi ana juhudi ya kumtumikia Mungu. Kabla hajapata hiyo kazi ana juhudi ya mambo ya Mungu, atatoa hata kama ni sadaka ndogo alionayo. Ni kana kwamba tunamuhonga Mungu au tunafanyaje? Lakini mara baada ya kupata tunaanza udhuru. Kazi ni nyingi, niko busy. Tutafute muda na Mungu. Mungu aliyetubariki ndiye anayeweza kuendelea kututunza. Bwana asifiwe sana. Lakini pia hasara nyingine tunayoiona hapa ni ile ya uadui ambao unajitokeza baada ya kuokoka. Sijajua kama sio wote hasa siku hizi tunapitia changamoto walizopitia wenzetu mwanzoni wanapookoka. Unapookoka zamani zile inakuwa ni vita na familia, inakuwa ni mapambano, unatengwa kabisa. Maana yake ni nini? Wewe umetenganishwa na ule ufalme mwingine. Maana yake wewe ni adui wa ule ufalme mwingine. Kwa hiyo tuchukue tahadhari baada ya kuokoka ya kwamba tusilegeze kamba ya ushirika wetu na Mungu, kwa sababu tutaserelekea kwa yule adui yetu ambaye atatufanya kama alivyomfanya huyu mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani ajuae huyu mtoto baada ya kupata ule urithi wake angeendelea kukaa pale? Na ndivyo ilivyo. Hao maasherati au asherati wangempata wapi?
Maana angekuwa chini ya ulinzi wa baba, angekuwa chini ya uongozi wa baba. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio wito wetu pia sisi leo, kwamba tukikaa chini ya baba tutaongozwa, tukaa chini ya baba tutalindwa, tukaa chini ya baba tutaelekezwa, lakini pia tutajihakikishia baraka zaidi ya baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anayo mengi ya kutufanyia katika maisha yetu, lakini isiwe ukadanganyika na ustawi au baraka ya aina moja alafu ukamwacha Mungu. Atakosa nafasi ya kuendelea kukubariki. Mfano, umepata ndoa, mke mzuri, mume mzuri kama mke wa Eliya, alafu unapunguza habari ya ibada, lakini kuna vingine unataka kwenye hiyo ndoa. Ukiacha ushirika na Mungu, Mungu yule aliyekubariki mwanzo akakupa yule mke mzuri, akakupa ile kazi nzuri, atakuona wapi ili akupe promotion? Tudumishe ushirika na Mungu kama baba, yasitupate ya huyu mtoto. Lakini madhara mengine ambayo tunayaona sisi kama watu wa Mungu yatupasa kujifunza kudumisha ushirika na Mungu kama baba yetu, namna ambavyo mbali na Mungu unapata hasara ya kuingia katika uhusiano usio sahihi, maana huna guidance ya Mungu. Tunaona huyu sasa baada ya kutapanya na kumaliza vitu vyote anashikamana na nani kwenye ule mstari wa ngapi? Mstari wa 15. Anasema akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Unajua haya mambo, kwa sababu uhusiano wetu sisi na Mungu unaangaliwa katika roho zaidi, tunakuwa hatuoni madhara yanayoonekana, lakini madhara mara nyingi yako wazi. Mtu ambaye alikuwa na spidi nzuri na Mungu kabla hajafanikiwa, akifanikiwa akaacha, maisha yake ya kiroho yanafanana na sana na mtu ambaye anakula mataputapu ya nguruwe, kwa sababu hauonekani kwenye ibada. Unalishwa wapi? Unafanya nini wakati sisi tuko kwenye ibada? Ni kweli ziko ratiba, najua ni kweli ziko kazi, lakini tafuta kwa bidii kudumisha ushirika na Mungu, ndio usalama wetu. Vinginevyo utashikamana tu na watu wengine, kwa sababu kunapodumisha na ushirika na Mungu kwa njia ya kusoma neno, kulitafakari na kulitenda katika maisha, ndipo pale tunaweza kupata maelekezo kutoka kwake. Tunapodumisha ushirika na Mungu kwa njia ya maombi, ndipo pale Mungu atatuambia na kutuelekeza hatua gani yatupasa kuichukua baada ya hii. Nichukulie mfano mathalani, katikati yetu kuna wengine labda ni wafanyabiashara kule Kariakoo jinsi kulivyo. Mungu amekufanikisha akakupa duka zuri la unauza vitu vya jumla na kadhalika. Ukikata mawasiliano na Mungu, mashindano ya ulimwengu wa roho yaliyoko kule utayaweza kwa nguvu zako? Huwezi. Utashikamana tu na watu wasio sahihi, utashikamana tu na waabudu sanamu, utashikamana tu na miungu mingine, maana kwa Mungu huku haupo. Utajikuta na wewe unaingia katika kazi ya kulisha nguruwe. Ndio vile vitu vya kuchekesha, vikoba vyenye madeni mpaka yanapitiliza. Hakuna hekima ya kimungu. Unakopa wakati mwingine hata mahali ambako hukustahili kukopa. Ulitakiwa tu uvumilie, Mungu atafungua mlango. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hakuna utumwa mbaya kama mtu aliyeokoka akakata ushirika na Mungu. Unakuwa kama hauonekani, unajiona kama unaendelea vizuri, lakini ndugu yangu ulishaanza hatua za kurudi nyuma, kwa sababu asili ya mafanikio na ustawi wetu wewe umemwacha baada ya kufanikiwa. Ndio yaliyomkuta huyu mtoto. Lakini pia tunapoendelea mbele, mstari wa 16 anasema yule mtoto sasa akawa akitamani kujilisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Lakini kabla hatujafika huu mstari wa 16, ule mstari wa nyuma yake wa 10 na wa ngapi pale, njaa kubwa iliingia katika ile nchi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Tunajifunza ya kwamba utoshelevu wetu uko kwa Mungu Baba. Tunapotoka mbele za uwepo wa Mungu, njaa na kiu ya haki itaingia katika maisha yetu. Njaa ya neno la Mungu itaingia katika maisha yetu. Njaa ya uwepo wa Mungu itaingia katika maisha yetu, kama huyu mtoto yaliyomkuta. Bwana Yesu asifiwe.
Na sisi hatuna namna ambavyo tunaweza kuishi nje ya Mungu. Maisha yetu sisi na Mungu ni kama samaki na maji. Bwana asifiwe sana. Samaki ameumbwa akae majini, na sisi tumeokolewa tukae na Mungu Baba yetu. Hatuna uhai nje yake. Hatuna kuendelea nje yake. Ni lazima tukae na Mungu. Lakini pia kama nilivyosema kwenye huu mstari wa 16, tutaanza kutamani mambo yasiyofaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu anatamani kujilisha na maganda ya nguruwe. Hivi unafahamu kwamba mwanadamu ameumbiwa ibada? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mimi mtu niliyeokoka, kwa sababu yoyote ile nikijitenga na Mungu na kupunguza maisha ya ibada, nitatamani ibada zisizo nyingine, kwa sababu roho yangu imeumbiwa kuabudu. Na ndio tunamuona huyu sasa anatamani kujilisha kwa maganda ya nguruwe, hayuko kwa baba yake. Amepoteza vyote alivyonavyo kwa kukosa uongozi wa baba yake. Sasa anaingia katika uhitaji mkubwa unaomfikisha katika hali duni kabisa, mtu ambaye baba yake alikuwa na utajiri. Maana ni lazima tufanye assumption, tuhisi ya kwamba huyu baba alikuwa tajiri mpaka aliweza kuwarithisha kabla hajafa. Si alikuwa na mali jamani? Lakini iweje leo mtoto wake anafika mahali anafanya kazi ya kulisha nguruwe? Ndivyo itakavyotutokea sisi watu wa Mungu. Tuwe makini na tuchukue tahadhari. Nafasi ya Mungu katika maisha yetu isichukuliwe na chochote. Bwana asifiwe. Ushirika wetu na Mungu usichukuliwe na chochote. Wakati ametustawisha tushikamane naye. Wakati tunasubiri tushikamane naye. Wakati tunangoja tushikamane naye. Ndio usalama wetu. Bwana asifiwe. Tungemalizia kusoma kule nyuma tungemuona yule mtoto mkubwa. Na kama muda utaturuhusu tutaangalia. Lakini angalau tunaona haya madhara ambayo huyu mtoto ameyapata kwa kuacha ushirika na baba. Bwana Yesu asifiwe. Nilisummarize mambo kidogo tu hapa ya kujifunza kama matatu kwa huyu mwana mdogo, ijapokuwa tumesha yasema ni mambo haya au ni vitu hivi ambavyo tunajifunza. Kitu cha kwanza tumejifunza ya kwamba kama mwana, mimi na wewe tunayo haki ya kurithi kwa baba yetu, ndivyo alivyorithi yule mtoto, si ndio wapendwa eh? Lakini pia namba mbili tunajifunza ya kwamba baraka za Mungu hazikukusudiwa zitutenganishe na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajakusudia hivyo. Anatubariki ili tuendelee kukaa naye kama mtoto wake. Lakini pia jambo lingine ambalo tunaweza tukajifunza ni kwamba ushirika na Mungu ndio utoshelevu wetu. Huyu mtoto alianza kuwa muhitaji kwa sababu alikaa mbali na baba. Kwa hiyo na sisi tukikaa mbali na baba tutakuwa wahitaji. Utoshelevu wetu uko kwa nani wapendwa? Kwa Mungu Baba yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa wakati tunakwenda kumalizia, nikikuomba ndugu yangu ya kwamba usiruhusu jambo lolote lile litenge ushirika wako na Mungu. Tudumishe ushirika na Mungu katika maisha haya tulionayo, tutakuwa salama. Tudumishe ushirika na Mungu katika maisha hayo tulionayo, tutaendelea kufanikiwa, tutaendelea kubarikiwa, lakini tutalindwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo nimesema, nadhani nimedokezea pale ya kwamba uokovu wetu huu umetufarakanisha na ulimwengu ule mwingine. Na ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Injili ya Yohana, nafikiri Yesu anasema nimewapa neno lako, ulimwengu umewachukia. Kwa hiyo shikamana na huyu Mungu ambaye kwake utakuwa salama. Nje yake mashambulizi huwezi kuyakwepa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hatuwezi kukwepa mashambulizi na mishale ya adui tukiondoka katika ushirika na Mungu, kwa sababu adui Ibilisi anatuumia meno. Unapookoka ule msukosuko na mashambulizi unayoyapata ni kwamba Ibilisi amenyang'anywa mtu wake. Tuliuzwa sisi kwa sababu ya uasi wa baba yetu Adamu na Hawa. Kwa hiyo Yesu anapokuja anatukomboa, anatuingiza katika ufalme huu mwingine. Lakini Ibilisi bado hajafa, shetani bado hajafa. Na ndio maana kila itwapo leo tunashuhudia, tunasikia watu wanaorudi nyuma, wanarudi tena dhambini. Lakini unafikiri Mungu alituokoa tukae kidogo kwenye wokovu alafu turudi dhambini? Hapana. Mungu anataka tukianza safari na yeye, kama ilivyo uzao huu wa kimwili, hakuna namna ambavyo mimi nitabadilika kuwa mtoto wa yule baba yangu au mama yangu.
Na ndivyo ilivyo kwa Mungu. Mungu hakusudii kutupoteza. Ametuzaa, anataka tudumu katika ushirika na yeye kama baba, tuendelee mpaka mwisho wa maisha haya, tukaishi na yeye milele. Hakusudii turudi nyuma na kuuacha wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hayo hayatawezekana tusipodumisha ushirika na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini habari njema tulionayo na ambayo tumeisoma kwenye huu mfano wa mwana mpotevu ni upendo na huruma ya Mungu. Tusome sasa pale kuanzia mstari wa 21, mstari wa 20. Naomba aliyepata asome ili tuweze kumalizia na tuuangalie upendo wa Mungu Baba yetu. Kama alivyotupenda kwa kutuzaa, bado anaendelea kutupenda katika maisha yetu yote. 20 pale nitasoma au nianzie tu mstari wa 17. Anasema, alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Mstari wa 20. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamuonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia tangu mwanzo, wokovu, mfano huu wa mwana mpotevu, tunamuona huyu baba hakujali kwamba mtoto huyu alitapanya na kupoteza mali, hakujali kwamba huyu mtoto aliondoka akamuasi, lakini maadamu amezingatia na kurudi, anampokea. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio upendo wa Mungu wetu ambao haulinganishwi na upendo mwingine. Ametupenda kwa namna ya ajabu kama tulivyosoma kwenye ile waraka ule wa Yohana pale sura ya 3 mstari wa 1, tunaambiwa tazameni ni pendo la namna gani. Na hapa kupitia mfano wa mwana mpotevu tunaliona pendo la Mungu lilivyo la ajabu, anavyoweza kuwapokea watu wanaokosea, anaoweza kuwapokea watoto wake ijapokuwa wamejichafua, lakini tukizingatia na kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikutie moyo na kukualika. Inawezekana maisha kwa kutokujua umepoteza ushirika na Mungu. Unajihisi kabisa uwepo wa Mungu hauko kama ulivyoanza safari ya wokovu. Iko habari njema kwamba Baba mwenye upendo ukizingatia na kurudi atakupokea, atanipokea na mimi pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni upendo wa ajabu sana ambao Mungu ametufanyia ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametuleta kwa namna ambayo kwa gharama yoyote ile hataki kutupoteza. Anatupokea tena. Tunaendelea kusoma pale, anasema akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto huyu anachukua nafasi yake, halaumu kazi, halaumu maisha, halaumu marafiki, halaumu ndugu, anaweka lawama kwake yeye mwenyewe. Amekosa mbele za baba yake kwa sababu aliondoka. Tujifunze kwa mwana mpotevu katika maisha yetu ya wokovu. Ikitokea umeghafilika ukakosea mahali, tusiuze lawama kwa watu wengine. Tubebe mzigo wa lawama sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwenye rehema, atatupokea tukiwa na mioyo ya wazi ya kutubu kweli kweli. Sianze kusingizia kwamba ni hii kazi ambayo Mungu amenipa. Hapana, ungeweza kumwomba Mungu akakupa neema kwenye kazi hiyo hiyo, ukaweza kuwa na ratiba nzuri ya kuwa na ushirika na Mungu. Lakini pia ukatumia fursa mbalimbali zinazojitokeza katika maisha haya tulionayo. Mi mara nyingi nimekuwa nikisema ni kweli dunia hii tulionayo ina shughuli nyingi, hasa sisi ambao labda tumeajiriwa kwa kazi zilizo rasmi, tunazo ratiba, tunapangiwa, ni lazima uwepo kazini. Lakini je, unachukua fursa yoyote labda kwa yale mapumziko yanayokukuta ukajitoa ukaja mbele za Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema ya Mungu fursa zipo za kuendelea kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Hakuna udhuru uwao wowote. Turejee mbele za Mungu. Turudi kwa Baba yetu, atatupokea.
Kama huyu baba mwenye upendo haangalii yale, mtoto anaanza kujitetea, anaanza kusema mimi baba nifanye tu kama mtumishi. Hapana, wewe ni mtoto. Hali yako ya uwana haitachukuliwa na kitu chochote. Unao wajibu tu wa kuzingatia na kurudi kwenye uhusiano na ushirika na Baba. Hatupotezi hali yetu ya uwana kwa lolote lile, turudi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Turudi na kudumisha ushirika na Baba. Tunamuona sasa hapa baba, mstari wa 22 anasema, lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni, mleteni ndama yule aliyenona mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Ndivyo itakavyokuwa kwangu na kwako, ikiwa kwa sababu yoyote ile tumepoteza uwepo wa Mungu, tukizingatia na kurudi, Baba atasahau yale yote tuliyoyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ambavyo anatufutia kila aina ya uovu, dhambi na maovu tuliyoyafanya kabla ya kuokoka, tunapochukua hatua ya kuokoka, ndivyo Mungu atakavyofanya tukizingatia hata katika maisha haya tuliyonayo. Atafuta na kusahau. Mungu wetu ni Baba mwenye upendo. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wake hauwezi kulinganishwa na chochote. Na ndio maana Yohana anatuambia, tazameni, hili pendo linashangaza, ni la ajabu. Lakini kwenye ile Yohana 3:16 tunasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Upendo wa Mungu hauwezi kulinganishwa na chochote. Na wala msingi wa Mungu kutupenda ni yeye mwenyewe, sio chochote kile kinachosababishwa na mimi. Na ndio maana pale mwanzo nimesema tuchukue tahadhari, tusifikiri tunapokea kutoka kwa Mungu kwa sababu ya juhudi zetu. Maombi ni sawa, kumtumikia Mungu ni sawa, kutoa ni sawa, ni wajibu wetu na tumeitwa kufanya hivyo. Lakini msingi wa Mungu kutubariki ni ule uhusiano na upendo alionao kwetu. Tusiondoe hayo macho yetu kwa Mungu. Tusiache kumtumainia Mungu. Tusiache kuwa na ushirika na Mungu. Mungu ni Baba mwenye upendo. Nataka nililete hili somo kwenye maisha haya tulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ambavyo nimesema, hatutakiwi kuondoa macho kwa Mungu, hatutakiwi kupunguza ushirika na upendo na Mungu. Lakini pia iko tahadhari, tusijihesabie haki. Urithi tulionao, baraka tulizonazo kwa Mungu zinasababishwa na ushirika tulionao na yeye kupitia Yesu. Kwa hiyo msingi wa baraka zetu sisi ni nani wapendwa? Ni Yesu aliyetupatanisha na Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusivutwe na imani zile zingine za kufikiria kwamba ni kwa sababu ya utoaji wangu mkubwa au natoa kwa uaminifu sana. Ndiyo, lazima tutoe kwa uaminifu, maana Mungu ametuita tuwe waaminifu. Lakini Mungu anatubariki na kutupatia kwa sababu sisi ni watoto, kama walivyo wazazi wa kimwili. Kwani kwa wazazi wetu tuna kitu tunaanzaga kutoa ndio watutunze? Bwana asifiwe. Lakini mimi huwa hupenda kutafakari sana kitabu cha Mwanzo, nikihusisha Mungu jinsi alivyo wa upendo. Hivi unafahamu ya kwamba zile siku zote tano Mungu aliutengeneza huu ulimwengu na uzuri wetu tunaouona kabla hajamuumba mwanadamu? Ametutengenezea. Mungu alijua tunahitaji nini, akatengeneza dunia, akajua tutahitaji mahali pa kukaa palipo pakavu, akapanda miti na mimea, tutahitaji oksijeni inayotokana na mimea. Alijua tutahitaji chakula kutoka baharini. Alijua, yani Mungu alijua kila kitu, akaandaa hayo mazingira. Kama tulivyo wazazi wa leo, kwa sababu ya teknolojia, sijajua kama Elia naye ameshaanza kuandaa. Huwa tunaandaa kwa ajili ya kuwapokea watoto. Sasa Mungu mwenye upendo namna hii akagharimia, akauandaa ulimwengu kama ulivyo, anaweza akatunyima nini kama watoto? Bwana asifiwe sana. Na ndio maana uhusiano wetu na Mungu katika Agano Jipya ni bora zaidi. Mungu ametuleta karibu, sio tu watumishi kwamba tupokee baraka za utumishi. Hapana. Lakini tunapokea baraka kama watoto ambazo hatuzistahili. Baraka ya urithi. Hatufanyi lolote, Mungu anaturithisha ufalme wake. Hata kwenye maandiko yanasema, jamani, msiogope kundi dogo, baba yenu ameona vema kuwapa huu ufalme.
Utajiri wote wa Mungu, utukufu wote wa Mungu, wakati utakapokamilika kama tulivyosoma kwamba atakapofunuliwa tutafanana naye, tutakuwa kama Yesu alivyo mbele za Baba, kwa sababu sisi ni watoto. Tutunze ushirika wetu na Mungu, tusiupoteze, kwa sababu sio garantii. Kama huyu mtoto ambavyo baba amempa urithi akaamua mwenyewe kuondoka, ndivyo alivyo Mungu, ametuumbia hiari. Ukiamua kurudi nyuma mwenyewe, Mungu hawezi kukushurutisha na kukulazimisha. Lakini uko wito, tukae na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Basi tusimame. Tusimame. Tukiendelea kutafakari upendo mkuu wa Mungu namna hii, mimi na wewe tunayo nafasi ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya upendo wake. Kama unaendelea vizuri, paza sauti mbele za Mungu, mwambie asante kwa ushirika huu wa ajabu ambao umeuleta katika maisha yangu kwa mimi kumwamini Yesu. Lakini kama kuna mambo unahisi hayaendi vizuri, mimi huwa sikubaliane na ule msemo wanaosema anajifanya hajui. Mimi niliyeokoka nikipoteza ushirika na Mungu huwa najua, nasikia, nahisi hali ya kupungukiwa. Kwa hiyo tujitahidi turudi kwa Mungu, atatupokea kama huyu baba alivyompokea mtoto. Atatuvisha tena vazi la wokovu, atatuvisha tena pete ambayo ni mamlaka tunayoipata katika wokovu. Tukirudi kwa wale waliokaa ndani ya wokovu vizuri kwa neema ya Mungu, wanaendelea kuwa na lile vazi la utisho wa wokovu, kwamba hawa sio watu wa kawaida, ni watoto wa Mungu, wanayo mamlaka ya kimungu kwa sababu sisi ni warithi. Mamlaka ya baba yetu ni ya kwetu. Lakini pia tunayo lile vazi linatuheshimisha. Shetani akituangalia, kuna mwalimu wangu mmoja aliwahi kuniambia akasema, hivi unafahamu haki ya kukemea pepo hawana malaika? Sisi kama watoto ndio maana tunamwambia shetani toka kwa jina la Yesu. Mamlaka ya Mungu imeingia ndani yetu kama watoto, kama walivyo watoto wengine. Nitoe mfano nikuchekeshe kidogo, huwa namkumbuka mchungaji. Ananiambia kuna wakati alikuwa amesafiri, akaacha gari pale nyumbani. Eti Ebeneza alikuja akamwambia tu password, naomba ufunguo. Password akampa ufunguo. Akachukua gari, nasikia alikuwahi kurudi. Mwana anayo haki ya kurithi vya baba kama umekaa vizuri na nani? Na baba. Kwa hiyo na sisi wapendwa, jamani, nafasi ambayo Mungu ametupa, tunaweza kuingia na kuteka baraka ziwazo zozote kama tumekaa vizuri na Mungu. Ushirika wetu na Mungu uko vizuri. Kwa hiyo tunayo nafasi ya kutengeneza kupitia ujumbe huu asubuhi ya leo. Wewe ambaye Mungu amekupa neema, dumisha ushirika na Mungu, usiruhusu chochote kikutoe. Lakini kama kwa sababu yoyote ile kuna mahali umepungua, Mungu atakupokea. Ni Baba mwenye upendo, atakuvisha tena vazi lile zuri la wokovu, atakuvisha tena pete ambayo ni mamlaka yetu katika wokovu. Naomba twende tuimbe kidogo, alafu nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu asante wakati namkaribisha mchungaji. Mwambie Mungu asante kwa neema ya wokovu, asante kwa kunifanya mtoto wako, asante kwa kunipa urithi, narithi mimi pamoja na Yesu. Usikose neno la shukurani mbele za Mungu. Hata kama unapitia changamoto, ile hali ya uwana inatosha kumwambia Mungu asante. Tumependelewa wapendwa, sisi ni watu wa pekee mbele za Mungu.